Nataka nikuulize kitu na uniambie ukweli. Ulinipa taarifa kwamba wewe kwa sasa umenasa, una ujauzito. Ili jambo liko serious?
Babe, siwezi kukuongopea. Nina ujauzito 100%.
Oh. Sasa tunafanyaje? Ulitumia kipimo gani mpaka ukajihisi kweli una ujauzito? Usije ukawa unajikadiria tu.
Babe, dalili zote nimeziona. Nachagua vyakula, napenda kula ndimu, yani vitu vichachu vichachu. Nikachukua maamuzi ya kwenda kupima, nikajulikana nina mimba.
See? So tunafanyaje sasa?
Jamani babe, unaniuliza mimi wakati wewe ndio kichwa cha familia?
Oh, vizuri. Vizuri. Wazo langu ujauzito utunze na uhitaji. Nakataka katoto. Sina rangi yako na rangi yangu. Nafahamu kuwa umeshamaliza shule. Form 4, sio? Usiwe na ndoto za kuendelea kusoma. Maisha yako yatakuwa chini yangu. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Seriously? Nitunzie kitoto changu baby. Eh? Asante. Asante kwa mara nyingine. Twende basi kwa baby. Si ndio?
Unadhani kubeba mimba ya Mshua ndo unaona umemaliza kila kitu?
Ndiyo, nimemaliza kila kitu. Nimembebea mimba Mshua kwa sababu nampenda. Niko tayari kwa lolote lile.
Sawa. Sasa basi, mimi naenda kumaliza kila kitu. Wewe unaona kubeba hiyo mimba unaona umepata kila kitu eh? Unaona dhahabu kabisa eh? Sasa naenda kukomoa.
Wala unitishi. Unaenda kuniharibia wapi? Mbona kama sikuelewi?
Unielewe? Basi utanielewa. Sasa naenda kumwambia baba yako kuwa wewe una mimba ya Mshua.
Eti naenda kumwambia mzee wako. Ulizani utaja jina la baba ukajua nitastuka? Wala hata sistuki. Wewe nenda kamwambie hata sasa hivi ukitaka nyanyue miguu yako uende. Mshua ndio kila kitu kwangu, sijui unanielewa. Nikajua unaenda kumwambia mtu wa maana, kumbe unaenda kumwambia baba. Wewe nenda, mimi na Mshua ndo tuko pale pale. Isitoshe, mimi ni mtu mzima, nina maamuzi yangu. Mimi sio mtoto, sivai pempasi.
Huo mdomo wako utakutokea puani. Yaani utakutokea puani kabisa. Maana unaona umepata kila kitu kwako wewe kubeba hiyo mimba, basi utakuwa umebeba kama dunia mzima. Sasa naenda kumwambia kila kitu. Wacha tuone kati ya chui na paka nani zaidi.
Muangalie kwanza. Mimi nikajua unaenda kumwambia mtu wa maana, kumbe unaenda kumwambia baba. Umbea tu kuoga.
Vipi shoga yangu, mbona hivyo?
Si huyo mtoto ametoka kunitibua muda si mrefu.
Nani tena?
Awe nani? Si huyo huyo Nyawana. Nimekutana naye hapo njiani hapo, nikawa namuelekeza kuhusiana na mimba yake. Basi anajiona ana mdomo, yani anachoongea, yani hata kieleweki. Anaona alipopata hiyo mimba ya Mshua, basi anaona yeye kwake yeye amepata kitu cha maana kabisa. Wenzake wote anatuona kama mataila yani.
Yaani unataka kuniambia najishaua na kile kimimba chake? Na vile simpendi yule dada, namchukia.
Nadhani wewe unampenda. Yaani mimi sitamani hata kumuona. Maana yule mtoto kila unachomwambia haeleweki. Ukimwambia fanya hivi anajifanya yeye ndo kila kitu. Yaani mimi kama ningekuwa na uwezo wa kumwambia Mungu, basi ningechagua tu yule mtoto amuue.
Kwa sasa shoga yangu, unataka kufanyeje sasa?
Kwa hasira nilizonazo, nimemwambia kuwa nitamwambia baba yake kuwa ana ujauzito. Sasa ikishindikana, nipo tayari kwenda kwa mganga, maana simpendi, sitamani hata kumuona.
Shoga yangu, au maamuzi ni magumu, lakini mimi nakuunga mkono. Ikiwezekana kile kitoto tukiue. Maana sikipendi na kichukia, sitaki hata kukiona.
Sawa, hakuna shida. Baadaye basi.
Haya.
Ndio, nilikutana naye. Nikamwambia asiniingilie mimi na mimba yangu. Akaja akanitishia, oh, nenda kumwambia babako hivi na hivi. Nikamwambia nenda, haunitishi kwa lolote.
Basi hata mimi nimekutana naye shogangu. Nikamuuliza vipi shoga yangu, mbona hivyo? Akaanza kuniambia, oh, sijui yule Nyawanda, sijui ni nini, ile mimba natamani hata itoke, sijui namwendea kwa mganga. Yaani mimi nikaona kama vile ananipotezea muda.
Nisikize nikwambie, yeye wala hanitishi kwa lolote. Aende kwa mganga asiende, mimi hapa haingiliki. Mimi ndio Msambaa mtu wa Tanga. Huko nilipotoka nimeaga.
Unajua nikwambie kitu Nyawanda? Mi yule dada namchukia. Yaani simpendi, nikimwona hivi natamani hata kutapika. Na wakati mwingine najiuliza, hivi yule mshua wa kutembea na yule mdada yule, yaani haeleweki nyuma wapi, mbele wapi? Yaani kiandunje kama kile jamani cha kutembea nacho. Na wakati ananipa taarifa zako ulizani nilimsikiliza, yaani nilimpuuzia tu. Yanaingilia huku, yanatokea huku.
Yaani hapo ndio ninapokupendea Debora. Hukwepeshi, huna mambamba, ukifa uozi, ukioza unuki. Wewe ndio shoga mboga wangu na kukubali ujue.
Nakuelewa shogangu, unajua nakuelewa. Niko pamoja na wewe kila kitu, yaani kila unachokipanga niko pamoja na wewe. Ila na wewe, kwa nini mbebee mshua mimba? Si ukaitoe tu.
Unasemaje? Yaani nitoe mimba yangu mimi? Hii mimba haiwezi kutoka abadani. Hakuna cha shangazi yake mimba wala mjomba wake mimba. Kwa jinsi ninavyompenda Mshua, niko tayari kwa lolote lile.
Yaani Nyawanda na wewe, yaani wewe bado binti mdogo kabisa. Aya, mimba la nini sasa hivi uanze kuteseka? Yaani unataka kujizeesha saa hizi mtoto mdogo, uondoe uzuri wako bure. Katoe hiyo mimba shogangu.
Uzuri niliokuwepo nao hauwezi kupotea. Kwa ninavyomjua Mshua, atanitunza mimi na uzuri wangu pamoja na mwanangu. Upo?
Baba, samahani sana. Mimi nimekuja kwa lengo moja tu. Nimekuja kukuambia ukweli ambao unahusu mwanao. Nadhani ulishaniuliza sana tu kuhusu binti yako. Na nikawa nalukaluka tu juu, nikawa sikwambii ukweli. Kwa mimi hapa nimekuja kukuambia ukweli tu. Mwanao Yawana ana ujauzito.
Eh? Wewe kweli?
Sasa babangu, nikudanganye kwa lipi au nikuongopee kwa lipi? Ana ujauzito mwanao Yawana. Kwa hiyo babangu, nakuomba ukae naye binti yako. Yaani umuulize ili mradi asikufiche. Yaani asikufiche lolote kwamba Yawana mwanao ana ujauzito. Yaani asikudanganye kwa lolote. Kaa na mwanao chini umuulize.
Unajua hii hali niliigundua mapema sana, na ndio maana kama utakumbuka nilishawahi kukuuliza mara kadhaa, lakini nilipata nguvu ya kukuuliza wewe baada ya kuona mambo yanayofanyika hapa ndani. Maana unakuta chakula hiki anakula, anatapika, anafanya nini, vyakula vingine hataki. Sasa ndio maana nikaja nikakuuliza wewe, lakini na wewe kwa namna ulivyo ukanikatalia. Da! Sasa kama leo umeamua kuniambia ukweli huo, mimi nakushukuru sana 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 sana. Da! Maskini.
Sawa babangu. Basi ndo hivyo. Kaa ukijua kwamba mwanao Nyawana ana ujauzito. Ana ujauzito kabisa. Yaani inavyokunyima amani wewe ndio inanyima amani mimi. Kwa kutokana. Yawana bado ni mwanafunzi, ametoka kumaliza shule juzi. Anasikilizia majibu. Alafu leo ameshika ujauzito wa mwanaume nje. Wapi na wapi? Hauoni kama babangu anakutukana? Mtaa huu wote wakae watu wakuzungumzie wewe. Huoni kama anakutukana? Na ukija ukiangalia mzee wangu wewe unaheshimika. Tena unaheshimika vibaya mno. Huu mtaa wote watu wanakuheshimu. Si wakubwa, si watoto, wanakuheshimu. Leo mtoto wako mwenyewe anakuvua nguo, kweli? Kwa hiyo babangu, ukae naye mwanao na tena umchunguze Yaani asikudanganye kwa lolote lile. Yaani asikudanganye. Mwanao tu kwamba wewe jua kwamba ana ujauzito. Yaani mchunguze kwanza, haiwezekani maana anakutia aibu mtaa. Alafu nilisahau. Na sidhani kama ile mimba ina baba. Maana mwanao alivyokuwa anapuyanga, Juma yeye, Asumani yeye, Mohamed yeye, kila mtu yeye. Na mpaka imefikia sasa hivi anaitwa jamvi la wageni. Huoni kama babangu unatukanika? Haiwezekani. Yaani inaniuma babangu anapokutukanisha. Yaani lakini baba ngwambie kitu inaniuma sana mwanao binti yangu anavyokufanyia vile. Yaani kama mtu aina gani? Mtu ambaye asikii muda wote, amekuwa mtu yeye ni yeye tu. Haoni kama anakutukanisha babangu.
Samahani, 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 samahani dada. Samahani. Mshua ni nani na anapatikana wapi?
Samahani kwanza kakaangu, kabla sijakujibu kwamba huyo mshua namjua au simjui, naomba kujua una shida naye gani kwani?
Mshua ninayemtafuta mimi ni mshua ambaye taarifa zake ninazo muda mrefu sana, kwamba huyu mshua kwanza aheshimu wanawake wa watu na hakuwa anayemuogopa. Hapa ninapoongea na wewe tayari ashampa mimba mke wangu. Kwa hiyo ninamtafuta mshua niweze kumgawanyisha, ajue kwamba kuna watu ambao hawapendi ujinga.
Lakini kakaangu, hebu ngoja nikwambie kitu tena, itakuwa ni msaada katika maisha yako yote. Hivi unawezaje kumtafuta mwanaume ambaye unahisi anatembea na mkeo tena na silaha mkononi kweli? Yaani hapo umehisi tu kwamba kampa ujauzito mkeo, lakini huna uhakika. Vipi kama nyuma yake kuna wanaume wengine watatu au na zaidi? Wote utapambana nao kwa staili hiyo? My dear, mbona utaishia gerezani? Yaani utafungwa, alafu mwisho wa siku utamwacha huyo mkeo anakula burudani mtaani na wanaume wengine. Sikia nikwambie kaka, kwa zama tulizokuwa nazo sasa hivi, hutakiwi kabisa kutumia maamuzi kama hayo ya kujichukulia sheria mkononi, eti kwa ajili tu ya mkeo ametoka nje ya ndoa yake. Kakangu, hebu tumia basi hata akili yako uliozaliwa nayo, kama ya darasani ilikushinda. Hivi ni kweli kabisa uko radhi kugombana na mwanaume mwenzio kwa ajili ya mwanamke kweli? Ah, unajidhalilisha bwana. Hivi kwa umma tulionao sasa hivi, wanawake wa kipindi hiki, unataka upambane kwa vile katoka nje ya ndoa yake? Mbona utajichosha babangu? Sasa hivi unahangaika na huyo mshua ambaye ndio unamuhisia kampa mimba mkeo. Vipi kama kuna wanaume wengine watatu au wanne wako nyuma yake? Utawaumiza wanaume wangapi? Utapambana na wanaume wangapi? Ukiona mpaka mwanamke kaamua kutoka nje ya ndoa yake, basi kuna mambo haya matatu au na zaidi ambayo yamempelekea kufanya hivyo. Yawezekana wewe haumtoshelezi kitandani, ndio maana naye kaamua kutoka nje kumtafuta mwanaume ambaye ana ufundi wake, anamjua kumkuna na kumfikisha anapopataka. Ndio maana akaamua kutoka nje. Liangalie kwanza hilo, je, unamtimizia? Kingine, huenda mahitaji yake ya kifedha pia haumtimizii. Kwa hiyo kaamua naye ajitafutie mtu wa kwenda kumsapoti. Sijui unanielewa vizuri? Na kingine, huenda ni hulka yake tu yeye mwenyewe na umalaya wake tu, miemko yake ya kimwili inamfanya hangaike hangaike kuonjaonja kwa kila aina mwanaume. Siku hizi ndo zama za wanawake wanaoishi kwa staili hiyo.
Dada, umekuwa muda wangu mwingi sana yani. Ngonjera nyingi, ninachokuahidi, ninatafuta mshua, nitakutana naye tu ipo siku. Fa ama faima, ama zake ama zangu, damu itamwagika.
Baba. Baba nani? Mtoto mshenzi sana wewe. Wewe unataka kuniua mimi? Unataka kuniua mimi? Eh?
Sasa baba, mimi nataka kuua na nini?
Hujui wewe, si ndio? Muda wote nakuuliza hapa ndani. Wewe vipi? Wewe una mimba? Wewe vipi umenikatalia kata kata? Haya niambie, si unajifanya hujui? Hii mimba uliobeba ni ya nani? Mara ngapi nimekuuliza hapa ndani? Nakuuliza wewe vipi? Una mimba? Ah, mimi unanikatalia. Leo rafiki yako kaja hapa. Kaeleza mwanzo mwisho mpaka namna unavyozurura mtaani kote. Kaeleza yote. Mbwa mkubwa kweli wewe. Wewe unataka kuniua mimi? Alafu unakuja hapa baba, baba. Wewe. Sasa ninachotaka kukwambia kitu kimoja. Nisikilize kwa makini sana. Ingia humu ndani.
Ingia ndani, chukua kama ni kabati, kama ni kitanda, kama ni mabegi, wewe chukua, ondoka. Ila mimi nikirudi huku nisikukute hapa, nitakunyonga, nitavunja kichwa hicho.
Sasa baba, nitaenda wapi na hali yangu hii?
Unaniuliza mimi? Kwani hii mimba wewe umeitoa wapi? Nenda ulikoitoa hii mimba ndio uende huko huko. Unaniuliza mimi? Mbwa mkubwa, umenielewa nilichoongea? Nikirudi hapa nisikukute, na nikikukuta hapa hey. Hey.
Hivi si unajua tukuweza kufikia mwafaka wa mazungumzo yetu.
Hebu sikia Joy, nikwambie kitu. Wewe kwa sasa hivi hebu achana na hayo mambo. Unajua kuna jambo jipya limeibuka hapa afu ujue.
Jambo gani tena hilo?
Yaani kuna jipya, tena jipya la mwaka. Mpaka kiasi kwamba najikuta nimevurugwa vibaya mno. Hivi unajua kwamba Mshua kuna mwanamke mwingine kampata pia. Kinachoniumiza zaidi na kunivuruga ubongo wangu ni kwamba yule mwanamke ni mjamzito, ana mimba ya Mshua.
Unasemaje Daisha? Kuna mwanamke aliyebeba ujauzito wa mpenzi wangu Mshua? Kivipi? Inawezekanaje? Unajua fika mimi yule mwanaume nimempigania, nimempambania, nimepigana vita na vita kwa watoto wadogo wanaosoma mpaka watu wazima. Na unajua fika mimi napambana ili nipate ndoa ya Mshua. Leo unaniambiaje kivipi mwanamke tu anatoka huko aletea mbeba mimba Mshua?
Ndio kama ulivyosikia Joy. Kwa hiyo yani hapa nimevurugwa vibaya mno. Cha msingi naomba tu tuangalie tunafanya nini ili kuweza kulitatua hilo tatizo. Maana kibaya zaidi kama kumroga, mimi Mshua nishamroga vya kutosha. Nimeenda kwa kila aina ya mganga, lakini mwisho wa siku hakuna hata nilichoambulia. Kwa hiyo wewe hapo ulipo, kama una matambiko ya kwenu ya kufanya ili uweze kumnyoosha mtu, naomba ufanye, tusaidiane. Kama sio matambiko, una mganga ambaye unamwamini ni mfanyaji wa kazi mzuri, naomba twende ili tuweze kumkomesha Mshua na kuharibu hili swala ambalo wamelianzisha na huyo hawara yake.
Daisha, yani mimi nilikuamini nikakuamini tena, nikakukabidhi Mshua. Vipi unamwacha tu analandalanda mpaka anampa mwanamke mwingine ujauzito?
Hivi je, unajisikia vizuri au unalopoka tu? Yaani namwachia kivipi? So unajua fika kwamba hili swala mimi ndo ambaye nimelisimamia, eh? Na unajua fika kwamba sifanyi mambo yangu kwa ajili ya kusimamia jambo lako wewe. Na unajua fika kwamba sifanyi jambo langu lolote kwa ajili ya kusimamia swala lako wewe na Mshua. Alafu unaniambia nimemwachia. Wewe unahisi mimi nimependa Mshua kumpatia mimba ya mwanamke mwingine? Hebu acha mambo yako meusi bwana.
Kwanza ni mwanamke gani huyu? Maana ile jambo linanipa ukakasi. Hiyo mimba ni ya Mshua au ni ya Ibra?
Mganga, mimi nina mke wangu. Mke wangu ana ujauzito. Kuja kwangu kwako nataka kujua tu kwamba ile mimba ni ya nani.
Sikiliza ndugu yangu nikwambie. Yaani kuniambia kwamba hujue ile mimba ni ya nani wakati yule ni mkeo, unaishi naye, unalala naye na unashinda naye, inanishangaza. Hivi kwa nini nyinyi mnapenda sana kutuona sisi waganga kama wajinga? Yaani tugombanisha watu kwa sababu ya upuzi wako. Kama yule ni mkeo, eh? Ni mkeo kabisa wa ndoa, si mkeo halali yule. Kitanda kizai haramu mpo wewe.
Iwe kazi umelisi kwako mwenyewe. Kwa sababu kwanza unaonekana hauna uonekano wa uganga. Yaani wewe nahisi kama ulikuwa mchungaji ng'ombe, aidha mbuzi, lakini pia kwenye wizi umpita pita kwenye wizi wa madafu, kuku, mabata. Na hakuna mganga tozi kama wewe.
Unanitusi mimi?
Utachapo siku yake kazi unaifanya hapa hii.
Hivi unanijua vizuri wewe?
Wewe ni tapeli tu. Kwa sababu nilichokuletea si ambacho unaniambia.
Unakuja kunitukana kwenye kilinge changu wewe?
Wewe unakuja kunitaka kilinge changu wewe. Unaambia lolote nimekwambia. Unaambia lolote nitaparaganya pote hapo nakwambia. Mimi nitaparaganya hapo.
Unacheza na mimi wewe?
Kwa chochote.
Unanijua vizuri?
Mimi nisikujui.
Sasa nisikilize.
Nisikilize nikwambie, na uwezo kukufanya chochote hapo ulipo na ukashindwa kutembea. Mpumbavu wewe.
Wewe, mimi unitishii nyao wewe. Nitapiga teke doli yako leo. Wewe si mdoli tu. Wewe si mdoli wa kuibia tu hapa hela. Wewe sio mganga. Mganga uitozi.
Tulia nikuonyeshe kwamba mimi ni mganga ndele nilioshindikana hapa Tanzania nzima.
Asakati.
Wewe unanitukana mimi?
Sikia. Nasema hivi, nitakunja kunja hivi. Na hii nitapalaganya. Unga muogo mimi utakumwaga mwenyewe huu.
Jaribu, jaribu, jaribu uone kuonyeshe.
Utakumwaga unga muogo.
Jaribu. Sasa nisikilize wewe. Wewe nindakugeuza utakuwa kama ngazi ya kukanyagwa na kila mtu. Wewe unashindana na mimi?
Geuza tugeuzane.
Tutaoneshana.
Geuza tugeuzane.
Hakuna neno.
Jaribu kugeuza, tugeuzane sasa hivi hapa. Wewe unakuletea hoja utapita ajabu ajabu hapa.
Mnaleta ndevu zenu ambazo hazina ushirikiano hapa.
Haya, naomba uniambie. Huko nakotoka ni kwema?
Mama, kama nilivyokuambia, baba akanifukuza, na ukizingatia kosa lenyewe sasa ni kosa. Kwa kosa hivi eti kanifukuza kweli?
Kakufukuza?
Ndiyo.
Kosa gani mpaka kufukuze?
Eti kanifukuza kisa nimebeba ujauzito.
Mimba?
Ndiyo.
Lakini tambua kwamba wewe juzi tu hapa umetoka kumaliza form 4. Halafu unakwenda kubeba ujauzito kama huo. Babako ana haki ya kufukuze.
Mama, mimi nina haki ya kubeba mimba na pia nina haki ya kuitwa mama. Alafu kitu kingine msichokijua, mimi shule basi nilikuwa tunaenda shule kwa sababu yenu nyewe niwalizishe. Na hata majibu yakitoka mimi siendi shuleni.
Haya. Hebu niambie, huo ujauzito ni wa nani?
Wamshua.
Makubwa. Mshua?
Ndio.
Haki ya Mungu kijana. Kwani niulize swali nyuma binti. Huyu Mshua huyu anaharubuni vipi nyinyi mpaka mnakubali kwenda kubeba mimba yake?
Unamaanisha nini mama? Mbona mpaka hapo sijakuelewa? Kwani mama, wewe unamjua Mshua?
Mshua namjua vizuri sana. Mshua alikuja alikaa hapa na mke wake. Mshua na mke. Hivi unajua kama Mshua ana mke? Ana mke na watoto.
Mama, wewe ni muongo. Tena hapo ndio umeharibu kabisa. Kwa jinsi ninavyomjua Mshua wangu, hana mke wala hana mtoto. Yupo yeye kama yeye.
Maskini wewe. Jamani, Mshua ana mke.
Mama, nakuona wewe ni mbishi. Mshua wangu hana mke. Na yeye ndo alioniambia mimi nibebe ujauzito kwa sababu mama yake mzazi anataka mjukuu. Na mimi nikamkubalia, nikamwambia sawa. Ndio nikaona nibebe ujauzito, nikagombana na baba kwa sababu yake.
Haya, zaa. Mzalie bibi yake mjukuu. Ai. Haya, karibu tuishi. Tutaishi hapa wote. Wala usio na wasiwasi.
Ila mama, nina ombi moja kutoka kwako. Chonde chonde, usije ukampigia simu baba ukamwambia niko hapa, tafadhali.
Babako siwezi kumwambia. Kwanza, mama yako wewe Amenitoa mimi kwa mume wangu. Naanzaje kumwambia babako? Labda sana sana kumwambia ni kaka yako Ibrahim. Ndio nitakayemwambia.
Hapo mama umecheza na nimekukubali. Utakuwa umefanya jambo zuri kwa sababu namsikia tu kakaangu, sijai kumuona. Nadhani nitafurahi sana.
Na yeye pia sijui kama atakumbuka. Maana umekuwa binti.
Ndio maana naweza kubeba mimba.
Haya, karibu.
Haya sawa.
Nenda chumba cha kushoto pale. Kafungua mlango weke mabegi yako.
Haya, mimi ndio nishafika.
Jamani, huyu mshua huyu. Inaelekea huyu kijana wakati anafanyiwa tohara, kitendea kazi kilikuwa na kutu wake ya Mungu. Hey, kila mwanamke yuko naye. Po. Mwanangu Ibrahim.
Naam mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, kuna mgeni hapa.
Mgeni gani?
Ni mdogo wako upande wa babako mzazi.
Kwa baba yangu mzazi tena?
Ndiyo, babako mzazi.
Kwani mama, upande wa baba yangu mzazi kuna wadogo zangu wengine wa kike?
Ndiyo, kuna wadogo zako. Na mmoja mkubwa ndio huyu aliokuja hapa leo. Yule mwanamke alosababisha mimi niachane na babako. Alipata mtoto, mtoto wake mkubwa ndio yuko hapa. Na amedai kaja hapa kwa matatizo ya kufukuzwa na baba yake.
Du. He. Kiukweli kabisa mama, yule ni babangu mzazi. Lakini katika maisha yangu sijawahi kumkubali hata mara moja kutokana na hizo tabia zake. Kumbe mama yake na huyo binti aliyekuja hapo ambaye ni mdogo wangu ndio aliyekufanya utoke kwenye maisha yake yeye. Si atakuwa alikuwa malaya kabisa. Sasa ona, anamfukuzaje sasa mtoto wa kike? Kama umemkaribisha mama, basi sio kitu kibaya. Aishi hapo, aishi, tumkomoe huyo mzee, hamna shida. Hamna shida.
Ndiyo mwanangu, ukipata nafasi uje uonane na mdogo wako mtambuane.
Mama.
Nini?
Ulikuwa unaongea na nani?
Kakako.
Kasema anakuja lini?
Hata kuja muda wote tu nishampigia simu.
Kweli?
Mimi naambia Chakudeka yupo.
Je. Ndio maana nakupendaga mamangu.
Hata mimi nakupenda mwanangu.
Samani, samani wasichana, samani, samani sana. Habari zenu wasichana?
Nzuri, shikamoo.
Samani, shuleni kwenu kuna binti anaitwa Amina, alikuwa anasoma form 3. Sijui kama yupo.
Amina Malaya kile kifupi.
Yes, huyo huyo.
Ameabanaga kushoni zamani alikuwa anatungishia hela, alikuwa anatoa kwa bwanake Mshua.
Hey, ana kitumbo ndi?
Ana mimba?
Ana mimba tena kubwa.
Bado yupo shuleni?
Hata tujui kwa wapi, hayupo shule, hatumuoni.
Basi asanteni.
Alafu
Mlikuwa msema?
hamna kitu.
Kweni huru. Asante.
Daisha, nimekuja hapa kwako kwa ile ahadi ambayo tulishakubaliana na ukasema kwamba utaitendea kazi baada ya kumaliza jambo langu mimi kwa Besa, na ninahisi nishamaliza lile jambo. Kwa hiyo kilichonileta hapa ni kuja tu kukuambia kwamba ile ahadi ulioniahidi unatakiwa uitekeleze, na sio ahadi tu ulionileta hapa. Kilichonileta zaidi hapa ni kuhusu swala la Mshua. Daisha, mimi nataka ukamshawishi Mshua kwa hali na mali anipatie mimba, kwa sababu unaona ujali wake anaonyesha kwa wanawake wengine huko nje tofauti na mimi. Na kitu chingine Daisha, sio kama nataka mimba kiholela tu, nataka nipate mimba kwa Mshua kwa sababu nataka nideke. Maana yake hao wanawake wote ambao wanawapa mimba wananidekea sana. Maana kila akija sijui mimba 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 mimba, kitu kidogo mimba. Kwa na mimi nataka kama mradi nikawatishie huko nianze kuwadekea na mimi.
Hivi wewe Feti, kipindi cha hivi karibuni wakati umeondoka hapa, huko ulipoenda umekuharibu ubongo, si ndio?
Hivi wewe si mwanafunzi? Unaniongelea utumbo gani huo? Kumbe akili zako ni 50 toa 100, si ndio? Kwa hiyo umejisahau kabisa kwamba wewe ni mwanafunzi, si ndio? Au kitendo cha mimi kushirikiana na wewe kwenye haya majambo yako ya mshua, kwa umejiona kwamba na wewe lika yako iko hapa, tunaendana. Kiasi kwamba mpaka inafikia hatua unaanza kulilialia vitu vya watu wazima. Una matatizo kidogo wewe.
Daisha, kuhusu swala la masomo, kila siku nakwambia mimi masomo sitaki. Sasa hivi ninachowaza ni mshua. Nikilala nikiamka nataka mimba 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 kwa mshua. Kuhusu masuala ya masomo Daisha, naona tu ni ungeachana nayo kwa sababu mimi ndo mwanafunzi na mimi ndo sitaki shule. Umeshasahau madili yote ambayo mimi na yeye tushawahi kuyafanya? Na sio madili tu, mipango mingapi mimi na yeye tumeyapanga na mikubwa kuliko hata hili. Yaani kweli kuhusu hichi kidili kidogo tu kwenda kumshawishi mshua nipe mimba ndo unanigombeza kiasi hicho?
Wewe mwenda wazimu nini? Unaongea vitu vyako hapa mambo meusi, unataka niingize mimi kwenye mkenge, si ndio? Ili mwisho wa siku uje uyanye, mimi nianze kunukiwa na mavi. My dear, kama una shida ya mimba, nenda huko kwa bwanako mshua. Kafanyeni mapenzi asubuhi mpaka asubuhi nyingine, mimba utaipata. Ili likitokea la kutokea, nyinyi ndio mtaenda kuwajibika na sio mimi. Si unanielewa vizuri hapo?
Daisha, swala sio kuenda kufanya mapenzi na mshua. Swala ni nani atakaye mshawishi mshua mimi anipe mimba? Kwa hiyo ndio maana nakuja kukuambia naona uko karibu sana na mshua. Alafu kitu kingine Daisha, wewe si uliniahidi kwamba nikimtoa Beta kwa mshua nitakuwa na mshua? Sasa iwaje leo uje kunibadilikia unaniambia kwamba mimi ni mtoto kuhusu nini? Mbona mwanzo yote au kuongea?
Mimi nahisi Feti umejisahau kabisa, eh? Si ndio? Wewe hapo ulipo bado ni mtoto mdogo sana. Na kama shida yako ni kubeba mimba, muda utafika utabeba. Alafu sasa kizuri zaidi, wala haijagi na hodi. Inaingiaga tu bila hata taarifa. Leo hii unaililia hivyo, ipo siku utaibeba, utaanza kuhaha kutafuta daktari kwa ajili ya kuja kuitoa. Subiria umri wako ufike, acha kuparamia mambo ambayo sio saizi yako. Tena naomba usinivuruge ubongo wangu, naomba utoke.